Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimemtambulisha rasmi aliyekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Esta Bulaya baada ya kujiunga na chama hicho. Utambulisho huo umefanyika jijini Mwanza katika mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na uongozi wote wa juu wa chama hicho, ikiwa ni siku moja tu baada ya kumpokea mbunge mwingine wa CCM James Lembeli. Naye mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Freeman Mbowe amewataka Watanzania kuwa wavumilivu wakati Umoja wa Katiba ya Wananchi ukijiandaa kumtaja mgombea wao wa urais.
Na basi kuelekea uchaguzi mkuu, wimbi la wanasiasa kuhama vyama vyao limeendelea kuwepo, ambapo leo basi chama kipya cha ACT Wazalendo kimewapokea wanachama wapya kutoka vyama vingine. Kulijadili hilo basi tunaye hapa Msafiri Mtemelwa, yeye ni naibu katibu mkuu wa ACT. Karibu sana Msafiri.
Asante sana.
Naam, tuanze tu moja kwa moja kwanza, mpaka hivi sasa mmefanikiwa kuvuna wanachama wangapi?
Mpaka jana Kasulo tulifanikiwa kuvuna wanachama 1000 wakati anaingia mbunge wa Kasulo Mheshimiwa Machali, tumepata wanachama 1000. Na leo Kawe, leo alikuja diwani wa jimbo la Kawe, diwani wetu Janet amekuja na wanachama vile vile 138 ambao wengi wao walikuwa viongozi wa BAWACHA. Manake Janet yeye ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la CHADEMA.
Baraza la Wanawake CHADEMA. Mbali na Machali ambaye tunamjua kwa umaarufu hivyo, wanachama wengine ambao ni wapi maarufu zaidi ambao mmeweza kuvuna mpaka hivi sasa?
Wanachama wanazidi kuja wengi, na sisi ACT tuna staili ya pekee yetu tofauti na vyama vingine. Hata ukiona kwenye mlolongo wa uongozi wetu tofauti na vyama vingine, na tunaleta model ni aina nyingine vile vile ya kupokea wanachama. Kwa mfano, wako wabunge baada ya siku 3-4 tutakwenda kuwatangaza kwenye majimbo yao.
Wabunge ambao tayari walikuwa kwenye tiketi za vyama vingine.
Walikuwa wabunge kwenye chama vyama vingine.
Aha. Lakini hamuoni kama mnavuna masalia ya vyama vingine?
Hapana, unaposajili timu ya mpira unaangalia mchezaji gani anakaa nafasi gani. Hausajili tu hivi hivi, unaangalia mchezaji. Kwa hiyo tunaamini tunaowaleta ni wachezaji wazuri ambao watatusaidia katika kutuvusha kwenye timu mechi tunaoanza kesho kutwa na siku 30 tu baada ya mwezi huu.
Kuna njia yoyote ambayo mnatumia kutathmini kwamba huyu ni mzuri, huyu anafaa, bado anauza, ama ni
Mwanasiasa utamuona mdomoni. Interview ya mwanasiasa ni mdomoni, kwenye jukwaa anavyojieleza, uzoefu wake. Hapo tosha kabisa unampima. Maana yake mwanasiasa sio daktari sema akafanyia operation, unampima kwenye jukwaa anapojieleza yeye mwenyewe, unavyoongea naye.
eti Msafiri na nyinyi CCMB?
Hapana, hayo ni maneno. Maneno haya yamekuwa yakivuma sana. Yalianza kwa CUF. Wakasema CUF ni chama kimefunga ndoa na CCM, CCMB. Wakaja James Mbatia alipochaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum, akasema kapewa viti maalum kwa sababu yule ni CCMB vile vile. Sasa maneno ya kisiasa, wanasiasa wana maneno ya kuchafuana, na hili wananchi wanatakiwa waangalie sana. Tunaangalia matendo. Ukiangalia kiongozi wetu wa chama utaona jinsi alivyopambana kwenye bunge. Hawa wanasema CCMB ACT walifanya nini ndani ya bunge?
Asante sana Msafiri. Huyu